TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni Machi 20, 2024, karibu katika habari na Ezra TV. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Serikali kupitia TAMISEMI imetoa fursa kwa wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2023 kuongeza au kufanya marekebisho ya machaguo mapya ya tahasusi au combination baada ya kuongezwa kwa tahasusi mpya 49 kutoka 16 zilizokuwepo awali na kufanya tahasusi za kidato cha 5 kufikia 65. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema serikali kupitia TAMISEMI imekamilisha zoezi la awali la kuingiza kwenye kanzidata taarifa zilizo kwenye fomu za uchaguzi za wanafunzi kama zilivyojazwa na wanafunzi wakiwa shuleni.
Kwa wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2023 kuhusu fursa ya kubadilisha machaguo ya taasisi ya kidato cha 5 na kozi za vyuo vya ualimu, vyuo vya kati na elimu ya ufundi kwenye mfumo wa kielektroniki wa uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha 5 na vyuo, ikiwa ni maandalizi ya awali ya uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga kidato cha 5 na vyuo vya serikali kwa mwaka 2024. Itakumbuka kuwa serikali imekuwa ikitoa fursa kwa wahitimu wa kidato cha 4 kwa kufanya mabadiliko ya machaguo ya tahasusi na kozi mbalimbali walizochagua kupitia fomu ya uchaguzi, yani self-form. Na tunapozungumza kuhusu machaguzi ya tahasusi, kwa Kiingereza wanasema combination. Fursa hii huwawezesha wanafunzi kurekebisha machaguo yao kulingana na ufaulu walioupata kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha 4. Wahitimu wote wanahimizwa kufanya marekebisho ya machaguo ya taasisi ya kozi kulingana na ufaulu wao kwa kuingia kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi, yani Student Selection MIS, unaopatikana kupitia kiunganishi cha selfform.tamisemi.go.tz. Aidha, maelekezo kwa wahitimu na jinsi ya kufanya mabadiliko yanapatikana kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi. Ili kuingia kwenye mfumo, itabidi mhitimu atumie namba ya mtihani wa kuhitimu kidato cha 4 ya mwaka 2023, jina lake la mwisho, mwaka wa kuzaliwa na alama ya ufaulu aliyopata kwenye masomo atakaloulizwa na mfumo au swali lolote litakaloulizwa.
Nako mkoani Arusha, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi Jerry Silaa amewataka wananchi wa Oljoro mkoani hapo kusubiria majibu ya serikali kutokana na mgogoro wa maeneo ya mashamba kati yao na jeshi la wananchi. Silaa ametoa kauli hiyo baada ya wananchi hao kujitokeza alipokuwa akisikiliza kero za ardhi kupitia kliniki ya ardhi katika viwanja vya michezo Ngarenaro mkoani Arusha.
Kwanza, kwa namna yoyote, madai haya ni madai sahihi kabisa. Ni sahihi kutokana na jinsi mlivyowasilisha, ni sahihi kwa sababu wataalamu wangu wananiambia ni jambo ambalo linafahamika. Lakini jambo la pili, mniruhusu kwamba jambo hili kwa ukubwa huu nimelisikia leo, na itakuwa ni ajabu sana nikawa na majibu leo hii hii. Kwa mimi nitawaomba muamini kwamba malalamiko yenu yamefika kwangu na muamini kwamba nataka kuanza kuyafanyia kazi. Kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, kuna vikao vya bajeti vinaendelea pale Dodoma kwenye kamati za bunge. Hata mkuu wa mkoa yuko Dodoma. Kunaweza nikatoa ahadi hapa ambayo ikanishinda kuitekeleza kutokana na baadhi ya wenzangu wale kwenye serikali kutokuweza kupatikana kwa haraka. Lakini mimi nitachokifanya, nitawaomba ninyi wote wawakilishi wa kaya hizi 371 zilizoko kwenye orodha hapa, mwende mkapumzike, muendelee na shughuli zenu. Mimi nitachukua mawasiliano ya kiongozi hapa, afie mwenyewe itavyompendeza. Naweza kumuita Ijumaa, naweza kumuita Jumamosi, naweza kutengeneza utaratibu mwingine wa kumuita kukutana naye. Yeye akiona kwa inavyompendeza na jinsi nyinyi mnavyofanya kazi, kama na wenzake wawili, watatu, wanne, anaweza akaja nao.
Tuelekee mkoani Kilimanjaro. Mkuu wa mkoa huo Nurdin Babu amewaonya wafugaji mkoani humo wanaogeuza miti iliyopandwa na wananchi pamoja na serikali kuwa malisho ya wanyama wao. Amesema atakayekamatwa wanyama hao watakuwa mali ya serikali.
Sisi tunapanda miti, lakini wafugaji wanaona miti yetu ndio malisho yao. Sasa nataka nitoe agizo kwenye mkoa, tukipanda miti ya serikali, mfugaji akipeleka ng'ombe wake, akipeleka mbuzi wake, hao mbuzi na ng'ombe mali ya serikali. Najua hii hawezi kupiga makofi kwa sababu mko hapa wafugaji. Kwa sababu kama vile tunamheshimu ng'ombe wako, na wewe uheshimu miti yetu. Malisho yako sehemu nyingi. Wai upeleke ng'ombe kwenye eneo ambalo tumepanda miti. Katibu tawala,
Pia Babu amewaagiza maafisa ardhi wa ngazi zote za wilaya mkoani humo kutotoa hati miliki za viwanja kabla ya mhusika kupanda miti kuanzia mitano.
maafisa ardhi wote wa mkoa mzima wa Kilimanjaro, kabla hawajatoa hati za viwanja, ni lazima huyo mtu ambaye anapewa kiwanja lazima apande miti kwenye kiwanja chake, miti isiyopungua mitano kwenye kiwanja chake. Kabla hujafikiria kujenga, panda miti, na panda miti ya matunda na mchanganyiko, ili miti ikikua na wewe upata fedha za kujenga nyumba.
Mkuu huyo wa mkoa amesema hayo katika viwanja vya shule ya sekondari Same wakati akizungumza na wananchi kuelekea maadhimisho ya siku ya msitu duniani na siku ya upandaji miti kitaifa ambayo kitaifa yanaadhimishwa katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. Mgeni rasmi akitarajiwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Mwisho wa habari za kitaifa, tupate mapumziko mafupi, tutarejea kwa habari za kimataifa.
Ezra TV.
TAG Betheli City Church chini ya Senior Pastor Daktari Deus Cheo wanakuletea ibada maalum ya huduma ya ushirika, yani corporate service. Ni Jumapili ya tarehe 24 Machi 2024 katika uwanja wa Mashujaa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Ni mwendo wa kusifu na kuabudu pamoja tukiwa na mwimbaji mgeni mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo.
Bwana, Bwana, we call you Yesu, Yesu.
Msimbo wa rangi yani color code siku hiyo ni maruni, papo pamoja na pinki. Mwambie rafiki yako amwambie rafiki yake kuwa hii inatuhusu sote bila kujali dini wala dhehebu. Kwa maelezo zaidi tembelea ukurasa wa Instagram @BetheliCityChurch au tovuti yetu www.bcc.or.tz. Nyote mnakaribishwa.
Ezra TV.
Tuelekee nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Dmytro Kuleba anatazamiwa kufanya ziara nchini India wiki ijayo. Haya yanafanyika wakati ambapo Kiev inatafuta uungwaji mkono zaidi katika mpango wake wa amani unaotaka kuondolewa kwa vikosi vya Urusi na uheshimishaji wa mipaka ya Ukraine. Hii ni ziara ya kwanza kabisa ya Kuleba nchini India tangu Urusi ilipovamia Ukraine miaka miwili iliyopita. New Delhi ambayo imekuwa na mahusiano ya karibu ya kiuchumi na kiulinzi na Moscow, hadi sasa imekataa kuikosoa Urusi kwa uvamizi wake nchini Ukraine na badala yake imezidisha kwa viwango vya juu manunuzi ya mafuta nchini Urusi. Mwisho wa habari za kimataifa, tupate mapumziko mafupi, tutarejea kwa habari za biashara.
Ezra TV.
TAG Betheli City Church chini ya Senior Pastor Daktari Deus Cheo wanakuletea ibada maalum ya huduma ya ushirika, yani corporate service. Ni Jumapili ya tarehe 24 Machi 2024 katika uwanja wa Mashujaa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Ni mwendo wa kusifu na kuabudu pamoja tukiwa na mwimbaji mgeni mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo.
Bwana, Bwana,
Msimbo wa rangi yani color code siku hiyo ni maruni, papo pamoja na pinki. Mwambie rafiki yako amwambie rafiki yake kuwa hii inatuhusu sote bila kujali dini wala dhehebu. Kwa maelezo zaidi tembelea ukurasa wa Instagram @BetheliCityChurch au tovuti yetu www.bcc.or.tz. Nyote mnakaribishwa.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahakikishia wawekezaji wote wa sekta mafuta na gesi mazingira mazuri ya uwekezaji kwa manufaa yao wote. Dr. Mwinyi amesema hayo alipokuwa akizindua duru ya kwanza ya utoaji wa vitalu kwa kampuni za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia maeneo ya baharini Zanzibar. Amesema dhamira ya serikali katika uchumi wa buluu ni kuimarisha uchumi wa nchi kwa haraka na kuhakikisha upatikanaji wa maendeleo endelevu ya vyanzo vya nishati ya uhakika. Kwa mujibu wa Rais Mwinyi, serikali inaamini kuwa uchumi wa buluu una fursa nyingi za kukuza mipango ya maendeleo ya kiuchumi yenye lengo la kupunguza umaskini na kutengeneza fursa za ajira. Mwisho wa habari za biashara na uchumi, tupate mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili ya habari za michezo.
Ezra TV.
Baada ya kutupwa jela miaka 4.5 kwa makosa ubakaji, hatimaye mahakama jijini Barcelona imesema itamwachia nyota wa soka la zamani wa Brazili Dani Alves kwa dhamana. Taarifa iliyochapishwa na Washington Post imesema Alves ataachiwa iwapo atalipa dhamana ya euro milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.7 za Tanzania, sambamba na kukabidhi hati zake za usafiria wakati akisubiri rufaa ya hukumu ya kumbaka mwanamke huko Barcelona. Alves ambaye aliwahi kuchezea klabu za soka za Barcelona na PSG alipatikana na hatia Februari mwaka huu ambapo alihukumiwa miaka 4.5 jela kwa kumbaka mwanamke katika klabu ya usiku mwaka 2022. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 40 amekuwa gerezani tangu akamatwe Januari 2023 huku maombi yake ya awali ya kuachiliwa kwa dhamana yakikataliwa kwa sababu mahakama ilimwona anataka kukimbia. Wakili wake wa utetezi na mwendesha mashtaka wa serikali wamekata rufaa dhidi ya hukumu hiyo, wakati wakili wake akitaka aachiwe huru, mwendesha mashtaka anataka kifungo chake kiongezwe hadi miaka 9. Na huo ndo mwisho wa habari na Ezra TV. Sina la ziada, nikutakia usiku mwema.
Ezra TV.